Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Msibani mastaa kama wote wameweza kujitokeza, na unamuona hapo mbele ni Kajala ambaye ameweza kujitokeza hapa msibani asubuhi na mapema, ameweza kufika hapa. Mastaa wanaendelea kufika, lakini pia kama bado hujafika msiba huko maeneo ya Sinza, unaweza kukaribia hapa, kwa sababu tunaona watu wanaendelea kumiminika hapa, watu wapo wengi sana. Sasa wewe umebakia nini unafanya nyumbani? Kama unavyojua marehemu alikuwa ni mtu wa watu sana, alikuwa ni mtu ambaye anapendwa na kila mtu. Tunaona hapo watu mbalimbali wameweza kujitokeza, lakini pia hapo unapomwona hapo mbele ni Kajala, lakini pia mastaa mbalimbali wa Bongo Movie wameweza kujitokeza. Lamata yupo kwenye msiba, lakini pia kuna watu wengi sana wameenda kujitokeza bana. Niko hapa kuweza kusubiria update mbalimbali ambazo zinaendelea hapa msibani. Kama ndo bado hawezi kuongea, hawezi kuongea, sikakataa huyo hapo. Yes, kama unavyoona hapo ni mchungaji akiwa anafanya maombi, lakini pia anaombea watu mbalimbali ambao wameweza kujitokeza hapa. Tumeona alianza kwa MC, lakini mwisho wa siku ameenda kwa Bibi Mwenda na anamwombea pale. Kama unavyojua Bibi Mwenda jana ameweza kuzungumza vitu vingi sana baada ya kuwa amefanyiwa interview na kuzungumza kuwa kuna watu baadhi wanamzushia kifo, kitu ambacho kiliibua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tumeona leo ameweza kujitokeza mapema sana, inaonekana ni ukaribu mkubwa sana ambao alikuwa nao na marehemu ambaye ni Grace Mapunda ambaye alikuwa naye ukaribu wake, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza kuanzia jana mpaka sasa hivi. Leo asubuhi ni mida ya saa 2, saa 3, saa 4 ameweza kujitokeza hapa, tumemuona. Lakini pia mastaa wa Bongo Movie wameweza kujitokeza, mastaa ambao wamecheza Huba wameweza kujitokeza kwa wingi sana. Lakini pia kama unavyomuona pale, huyo ni Kajala ambaye tumekuonyesha kwenye kamera zetu bana. Tuambie ni kitu gani ambacho unajivunia kwa wasanii wetu wamekuwa wanajitokeza sana kwenye misiba ambayo inaweza kujitokeza. Lakini pia kitu ambacho kimekuwa kinatokea au kimekuwa ni gumzo sana, kumekuwa na misiba ambayo inatokea, wasanii wa comedian wanaenda kwenye misiba ya comedian, lakini pia wasanii wa Bongo Movie wanaenda kwenye misiba ya Bongo Movie, lakini kwa sio hatujai kuwaona wakiwa pamoja. Yani kifano tumepotelewa na msanii wa Bongo Movie wakaweza kujitokeza wote, imekuwa ni ngumu sana kitu kama hicho. Lakini leo tumeona baadhi ya watu wameweza kujitokeza hapa msibani bana. Ni asubuhi na mapema, lakini pia wasanii mbalimbali wameweza kujitokeza kuweza kumwenzi. Na hapa tutaweza kupiga story na Bibi Fisi tuweze kujua ni kitu gani ambacho atakizungumza asubuhi ya leo.
Msiba.
Kwenye shughuli zote leo nazifuta kwa jina lako Yesu Kristo. Neema kwa Bwana kamtoshe, ukabariki kazi yake ya UMC na kazi yake ya sanaa, ubariki na biashara zingine alizonazo. Mungu zitakase, Mungu ziinue. Endelea kuitenga familia yake na magonjwa ya kigeni na ya nchi yasiwe na nguvu wala mamlaka kwenye maisha yake. Hata Mungu sasa hivi leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 11 2024. Natangaza mwaka mpya na mwezi mpya kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya amani, kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen. Asante.
Amina Bwana.
Asante mchungaji.
Barikiwe sana.
Asante mchungaji.
Asante sana.
Mtumishi wa Mungu yuko hapa, amefika mchungaji wa taifa.
Dada barikiwe sana, barikiwe sana. Mangapi? Mwakani tunakuwa kibao.
Mchungaji wa taifa,
Sasa Mungu ni mwema tumeshapoa.
tungekuomba kidogo tuzungumze na wewe hapa, kwa sababu tumeona umempa neno kidogo Dr. Cheni jinsi ambavyo tumekuja ni muda tukizungumza itakuwa ni vizuri zaidi. Kwanza pole kwa msiba,
Asante tumeshapoa.
na taarifa ya msiba upande wako ilifikaje?
Nilipata taarifa kwa njia ya vyombo vya habari nilivyopata nikiwa mbali kidogo.
Lakini leo ikabidi nikimbie asubuhi nije hapa msibani. Yes.
Na baada ya kufika msibani, nimeona ukiwa unampa neno Dr. Cheni kidogo, lakini pia jinsi ambavyo umekuja inaonyesha kwamba umekuja kufariji wafiwa.
Dr. Cheni ni mwalimu wangu wa sanaa. Labda kama mlikuwa hamjui, huyu mimi ni mwalimu wangu wa sanaa toka mwaka 2000. Kwa hiyo amekuwa sehemu ya kuniwezesha pia kile kipaji ambacho kwa nacho kuonekana. Lakini zaidi ya mambo yote pia namshukuru kwa ajili yake, kwa sababu ni mtu ambaye tayari amekuwa na mafanikio ya hali ya juu sana. Kwa lazima pia tumuombee na tumuunge mkono kwa kila jambo analofanya.
Na marehemu Grace Mapunda, labda mlikuwa mnafahamiana kwenye engo zipi?
Marehemu mimi kwangu ni mama, lakini pia kwa ni msanii mwenzangu. Mimi ni mwanachama wa chama cha sanaa cha uigizaji wilaya ya Ubungo. Alafu vile vile ni mjumbe wa kamati. Lakini pia mama huyu kwangu amekuwa ni baraka na faraja, ni mama ambaye hakuwa na maneno mengi. Kama tunaona namna gani ambapo wasanii mbalimbali, kuna wasanii wengi hapa hawana shuhuda, lakini mama huyu alikuwa na shuhuda nyingi sana. Kwa hiyo hata msiba wake hujanigusa mimi tu, umetugusa watu wengi sana. Lakini bado Mungu ni mwema, na inayo imani ya kwamba Mungu atamweka sehemu ambapo panapostahili.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavifahamu vya marehemu enzi za uhai wake na kazi zake?
Ni kazi nyingi ambazo nazifahamu, pamoja na biashara, pamoja na kazi yetu ya tasnia. Lakini zaidi ya mambo yote, kazi kubwa ambayo nilikuwa naifahamu ya marehemu ni ule uzalendo wake kwenye hii fani. Uzalendo kwenye, alikuwa anaiheshimu sana, anaipenda sana, na katika hii yote, hata katika mafanikio yote aliyokuwa nayo hakuwahi kujitenga na kweli. Kwa mimi nampongeza pia, ni mama bora ambaye pia heshima yake inajulikana. Ndio maana watu waliposikia habari ya msiba wake wote wamekimbilia hapa. Maana maandiko yanasema kwamba lia na waliao, hakujitenga na sisi. Kwa hiyo alikuwa ni mama ambaye ni wa faraja kwetu. Na si tu, na msiba huu umegusa watu wengi, viongozi mbalimbali, kwa sababu wanajua tabia, mwenendo wake. Ndio.
Neno lako kama mtumishi, tunaona sasa hivi misiba mara kwa mara, tena watu mashuhuri wakiwa wanapoteza maisha, labda hii kiroho imekaaje?
Habari ya msiba mara kwa mara haiwezi kukatika. Actually huu mwezi wa 11 na mwezi wa kwanza. Kwa mfano sasa hivi huu mwezi wa 11 pia tutakuwa na msiba mingine ambayo ya viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa unabii. Sasa ni wajibu wa kila Mtanzania kuomba. Lakini pia niombe viongozi wetu wa serikali wasijione kwamba ilivyokaa pale wako sehemu salama. Watakiwa waombe, wamwabudu Mungu, waachane na mambo ya kale. Nimepata zuri, waweke vyeo vyao sio kitu bila Mungu. Kwa hiyo tuweke tu ishara ya maombi, tuombe kwa pamoja ili tuombeane. Umeona, wasipende sana kutoa sadaka afa waombewe, waanze kuomba wao wenyewe kwanza. Yeah.
Neno lako la mwisho kuhusiana na msiba?
Neno langu la mwisho, na napenda sana kuwashukuru wasanii wote wa Bongo Movie namna ambavyo wamekuwa ni sehemu ya faraja sana. Upendo huu ambao leo umeonekana uendelee kuonekana siku zote. Lakini vile vile nashukuru pia kwa ajili ya wasanii wa Bongo Flava nao kujoin pamoja na sisi. Kwa hiyo ni jambo tu kwamba wasanii wote waendelee kuwa na umoja na ushirikiano kwenye kila jambo, si misiba tu. Kila jambo, hata kwenye starehe, mtu anaolewa, mtu anaoa, tujione kwa pamoja, umeelewa? Hii inakuwa ni tija kubwa sana. Na kikubwa zaidi pia wasanii pia tu focus kujiwekeza akiba kwa ajili ya maisha ya baadaye. Hii itakuwa ni nzuri zaidi na itakuwa ni baraka kwa watu wote.
Umetoa utabiri kwamba mwaka huu kabla hujakwisha kuna misiba ambayo itatokea, labda ni maono au ni maneno tu ya kinywani?
Haya sio maneno ya kinywani, ni maono. Actually kwamba naweza kutaja hata viongozi wenyewe. Ila kulingana na nchi yetu hii, muda mwingine unapowapa unabii wanakunyoshea vidole. Kwa nini matabiri? Mungu anasema na mimi. Mungu anaponipa unabii haniambii nikuombee. Ananiambia nikwambie wewe ili ufanyaje? Wewe ili uombe. So mimi nikuombee. Wewe ndio kumbuke njia zako utubu. Kwa hiyo toba ni ya muhimu sana.
Asante, pole sana kwa msiba.
Mbarikiwe sana. Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Bina TV.
Know what you need.